Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qur'ani mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
Saidina Abubakari.
Mimi huwa sipendi mtu atamke Saidina Abubakari, yaani kama jina la mjomba wake.
Saidina Abubakari radhiyallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliposilimu akaleta mali yake yote.
Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Mali ya Saidina Abubakar radhiallahu anhu ilikuwa kiasi gani wakati aliposilimu?
40,000 dirham.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nipo na vijana wawili kutoka katika matawi ya mkoani Simiyu, watajitambulisha majina yao.
Kwa majina naitwa Musa Mpepo kutokea tawi la Ngogo.
Kwa majina naitwa Anji Msaidi, natokea katika tawi la Kambasini.
Safi sana, karibuni sana. Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuulizana maswali ya dini yetu ya Kiislamu. Swali la kwanza, katika safari ya Hijra, sahaba gani alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya kanzu mbili?
Hazrat Zubair radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qur'ani mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
Saidina Abubakari.
Mimi huwa sipendi mtu atamke Saidina Abubakari, yaani kama jina la mjomba wake.
Saidina Abubakari radhiyallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliposilimu akaleta mali yake yote.
Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Mali ya Saidina Abubakar radhiallahu anhu ilikuwa kiasi gani wakati aliposilimu?
40,000 dirham.
Mwaka wa 9 Hijiria, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitangaza kuchangia mali kwa ajili ya mahitaji ya dini. Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alileta nini?
Leta mali zake zote.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka mingapi alipochaguliwa kuwa Khalifa Rashid?
Miaka 58.
Hazrat Bilali radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf aliyekuwa anamwadhibu sana kwa sababu alikuwa amesilimu. Sasa nani aliyempatia uhuru kutoka kwake?
Saidina Abubakar radhiyallahu anhu.
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemteua Abubakari kuwa Imamul Hujaj, kiongozi waliokuja kuhiji?
Mwaka wa 9 Hijiria.
Ni muda gani Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa khalifa, yani alidumu kile kipindi cha kuwa khalifa?
Miaka 2 miezi 13.
Miaka miwili na miezi mitatu. Miezi mitatu.
Miaka 2 miezi 3 siku 9.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali.
Na mafundisho makini na mafao kila hali, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri, tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.